Vizuizi au propaganda hizi zipo serikalini, mama, tunaomba uzifanyie kazi.
Kwa maeneo haya haya ya Mbagala kuja kumtembelea mwanetu hapa, anaitwa Filipo Simba, moja ya shabiki wakubwa kabisa ambao wewe kila siku unamtazama katika mitandao mbalimbali. Leo sisi tumeamua kumtembelea mwanetu hapa Filipo Simba, wana Nyavuni TV for more update. Mimi naitwa Mpinga Shari nikiwa na ndugu yangu hapa. Ndugu, habari?
Bwana, salama kabisa mwandishi wa habari, niko salama kabisa.
Uko poa kabisa? Bwana, leo tumekuvamia kwa ajili ya kutugea taarifa mbalimbali, si kwa faida yangu, lakini ni kwa faida na baadhi ya wanaotutazama kutokea Tanzania nzima na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kubwa lililotuleta ni kuhusiana na uwekezaji. Kuna mwekezaji mkubwa kabisa kaja upande wa Simba Sport Club, lakini sasa watu wanajiuliza, Mo Dewji aliwekeza bilioni 20, aliwekeza bilioni 20 na hazikuonekana kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki. Wanasema ni vicheko tu sasa hivi kwa sababu ndo yale yale. Mashabiki wa Simba wanazungumza, si mashabiki wengine. Wanasema ni vicheko tu kwa sababu ni yale yale. Aliwekeza bilioni 20 hazikuonekana, mpaka sasa hivi imekuwa ni siasa ya mpira. Na huyu kawekeza bilioni 38 na pointi kadhaa. Hili kwa upande wewe kama shabiki wa mpira, unaona ni kweli ni siasa za mpira kama ilivyokuwa kwa Mo Dewji aliwekeza bilioni 20 na hazikuonekana?
Bilioni 20 za Mo Dewji ziliwekezwa, cheki na hati ya bilioni 20 ilionyeshwa.
Ndio.
Simba Sport Club ni taasisi. Taasisi inafanya kazi zake kwa njia ya system, sio kwa njia ya macho, kwa njia ya system. Bilioni 20 utakapoiona Simba imemchukua Dese Mukwala, bilioni 20 zimetumika. Simba imesafiri kutoka Dar es Salaam, Dubai, Uturuki, Morocco, bilioni 20 zimetumika. Bilioni 20 zinafanya miundombinu mbalimbali. Sio lazima shabiki aweze kuziona kwa macho. Shabiki anatakiwa aweze kujiuliza, Mo Dewji kama rais wa heshima wa Simba anawezaje kumanage Simba ikaenda? Mashabiki tunaopenda soka, mashabiki tunaosapoti nguvu zake, tunatambua ile cheki tuliyoiona, basi bilioni 20 zinafanya kazi. Nakupa mfano ndugu mwandishi wa habari.
Ndio.
Simba ina magolikipa watatu wa kimataifa, yani naweza nikasema international goalkeepers. Simba inao. Wa kwanza Musa Kamara, bilioni 20 ilivunja mkataba kule. Bilioni 20 ilivunja mkataba kule.
Ilifanya kazi yake. Sawa sawa.
Hayubu Lakred, bilioni 20 ilivunja mkataba kule. Bado ina golikipa nambari 1 wa taifa la Tanzania, taifa la Mwalimu Nyerere, taifa la Benjamin Mkapa, taifa la Jakaya, taifa la John Pombe Magufuli.
Yeah.
Rest in peace huko aliko. Aishi Salum Manula ametulia pale, lakini bado bilioni 20 inaendelea kumpatia mzigo. Huo ndio uwekezaji wa bilioni 20.
Na huo ndio uwekezaji wa bilioni 20. Kwa hiyo unamaanisha kwamba bilioni 20 ilishindwa kumchukua labda mtu kama Fei, kwa sababu tumesikia Fei sasa hivi tetesi anaenda upande wa pili, kwa maana anaenda The Young Africa, lakini pia Simba pia walikuwa na muhitaji. Kwa hiyo mzigo wa GSM ulikuwa mkubwa kuliko mzigo wa bilioni 20.
Hapana, mchezaji anauzwa kwa vipengele vya mkataba. Mchezaji anauzwa kwa vipengele vya mkataba. Labda niweke sawa hili, Fei kabla hajaelekea Azam FC kutoka Yanga Africa, management ya sheria ya Yanga iliweza kuweka kipengele, endapo kama Fei Toto atakuwa amewekwa sokoni kwa vilabu vya ndani, Yanga Africa itakuwa first priority kumsaini Fei Toto, lakini Fei Toto anaweza akaenda klabu yoyote ya nje bila Yanga Africa kuhusishwa. Lakini utakapoweka vilabu vya ndani, Yanga Africa waliweka kipengele, klabu ya kwanza kama itamhitaji Fei Toto, Yanga Africa ina nafasi ya kwanza kumchukua. Kwa hiyo Yanga Africa kama itamchukua Fei Toto dhidi ya Simba Sport Club, itabatwa kimkataba, sio pesa. Pesa iko Simba Sport Club.
Ndio. Pesa ipo Simba Sport Club na sio klabu yoyote kwa hapa Tanzania.
Iko Simba Sport Club. Sio klabu yote kwa hapa ndani ya nchi. Sio klabu yoyote kabisa ya.
Kabisa. Sawa, na kweli pesa ipo Simba Sport Club kwa sababu paka mama ameongeza dau, nasikia ameongeza dau kwa maana goli moja milioni 20 huko ambapo mnapokwenda kimataifa, kwa sababu timu pekee ambayo inawakilisha nchi yetu ni Simba Sport Club. Hilo mmelipokeaje?
Mama Mungu azidi kumweka, ndo rais wa kwanza aliyeweza Kuisababisha Simba Sport Club baada ya miaka 32, baada ya miaka 32 utawala wa mama umeifanya Simba iende nusu fainali. Manake miongo mitatu ya vipindi vya miaka 10 kwa marais watatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba imeshindwa kwenda nusu fainali, lakini utawala wa mama rais wetu Samia Suluhu Hassan umeweza kusababisha Simba kwenda nusu fainali, na sisi tunampatia dua kubwa sana mama, hongera sana mama, Mungu akuweke sana. Mpira wa Tanzania upo kwenye mikono yako, tena upo kwenye mikono salama. Tunakufurahia. Milioni 20 kwa goli nusu fainali, tunakuomba fainali tuwekee milioni 500.
No. Na fainali mtafika kama walivyofika Young Africa.
Kombe tunakwenda kumkabidhi mama Dodoma, Ikulu ya Dodoma Chamwino, sio ikulu hii.
Kumbe kombe litaenda Dodoma. Kombe la shirikisho Afrika linakwenda Dodoma.
Tutakwenda kumkabidhi Rais Samia Dodoma, Ikulu ya Chamwino.
Kubwa sana. Kipi kinachokupa ufanisi mpaka kusema kwamba kombe lazima likanyage ardhi ya Mwalimu Nyerere hii ya Tanzania?
Sisi tulizani fainali tutakutana na Zamalek, lakini ndugu mwandishi, ili naliweka wazi na watu waweze kulielewa, fainali ni Simba na Constantine ambao wote ni kundi moja.
Kwa nini umesema fainali ni Simba na Constantine na hali ya kuwa bado timu zipo nyingine nyingi?
Rekodi inasema kati ya Berkane na Constantine, Berkane ni mnyonge siku zote. Kwa hiyo ninaashua 79% Constantine atamfunga Berkane, Simba atamfunga Stellenbosch. Fainali ni watu wa kundi moja.
Unakalili hali ya kuwa wengi waliamini kuwa Simba itafungwa hapa kwetu uwanja wa Mkapa pale na Al Masry, kwa sababu kila mtu alisema kuwa Simba ni mnyonge kuliko Al Masry, hali ya kuwa na kilichotokea kimetokea hapa. Simba wamegeuza meza upande wa pili. Hili unalisemaje? Na hali ya kuwa na wewe umesema kabisa umekalili huko kwa kusema kwamba kuna timu nyonge kuliko timu nyingine, hiyo ndio inakupa wewe ufanisi wa kusema kuwa mtafika fainali nyie na Constantine.
Ndugu mwandishi, uwanja wa Benjamin Mkapa ni kaburi kwa timu yote ngeni, ni kaburi kwa timu yoyote ngeni, haijawahi kutoka salama. Almasi alikuwa anatambua nimeshinda goli 2 nyumbani kwangu na kwenda kwenye kaburi lazima nitazikwa, na alizikwa, na Simba imeenda nusu fainali. Lile ni kaburi la wageni wote kwa Mkapa, ni nyumba ya Simba Sport Club. Hata nikiwarudisha kwenye kumbukumbu nyuma, ni kwa uzalendo Rais Benjamin Mkapa na Jakaya waliweza kukubaliana tuite tu uwanja wa Taifa, lakini kwa nadharia Benjamin William Mkapa Stadium ni uwanja wa Simba Sport Club kwa sababu ulijengwa kwa ajili ya Simba baada ya kumtoa Zamalek miaka ile. Marehemu Benjamin Mkapa akasema, vipi hawa hapo uwanja wa Mwalimu Nyerere ni mashabiki wa Simba, kuna nini? Wametoka kumtoa bingwa wa Afrika Zamalek. Nakumbuka marehemu Benjamin Mkapa alikuwa sio mpenzi sana wa mpira, lakini aliahidi kwa kuwa watu wa Simba wanapenda mpira, mimi rais wao nitawajengea uwanja. Hakusema nitajenga uwanja kwa ajili ya Watanzania wote.
Kumbe uwanja ulijengwa kwa ajili ya Simba Sport Club.
Benjamin William Mkapa ni uwanja uliojengwa kwa ajili ya Simba Sport Club na Rais Benjamin Mkapa. Hakuwajengewa Watanzania wote, kwa sababu sio Watanzania wote wanaopenda mpira. Watanzania wengine washazoea kukaa kwenye bonde la chura kule bondeni.
No. Wamezoea kukaa kwenye bonde la chura.
Bonde la chura.
Unamaanisha nini kusema bonde la chura? Kuna wengine hawajakuelewa labda.
Kuna ofisi za klabu, mvua ikinyesha ofisi yao huwa inajaa maji.
Ofisi za klabu mvua ikinyesha ofisi yao inajaa maji.
Ofisi zao huwa zinajaa maji.
Itabidi nicheke kidogo kwa sababu Filipo kidogo anaongea vitu ambavyo sijavielewa. Ofisi za klabu zimejengwa ofisi zao, mvua ikinyesha zinajaa maji.
Zinajaa maji.
Tuweke sawa.
Eneo la bonde sio eneo la kujenga nyumba she.
Lakini
eneo la bonde sio eneo la kujenga ofisi ya klabu. Lakini kuna watu wamejenga ofisi zao kwenye bonde la jangwa fulani hivi.
Sawa, tuachane na huko kwenye mabonde, tuachane na huko kwenye nini. Twende kwenye upande wa viwanja. Tunajua Simba Sport Club tayari kiwanja wanacho ambacho ni cha Mo Arena, kiwanja cha mazoezi wanacho. Na mwekezaji mpya amekuja kusema kuwa atawekeza kiwanja.
Nini hapo unakiweka sawa kwa upande huo kwamba hichi kiwanja kitakuwa cha nini na hichi cha nini?
Kwanza nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Naomba niongee kwa niaba ya Watanzania wote, naomba niongee kwa niaba ya wapenda soka wote. Serikali yetu ni serikali sikivu, serikali yetu ni serikali inayopenda sana michezo. Kama kweli wanaoyasema wapenda michezo kuwa Simba na Yanga wanao uwezo wa kujenga uwanja, lakini kuna figisu za kisiasa zinazofanywa na baadhi ya wadau wa soka walio kwenye mamlaka zikasababisha hivi vilabu viwili visiweze kujenga uwanja. Kwa kweli naomba serikali ianze kutoa baraka kwa hivi vilabu vyetu viwili vikubwa vijenge viwanja vyao, kwa sababu inawezekana. Kama Jeruti anaweka bilioni 38, jana nimepata taarifa ndugu mwandishi wa habari, uwanja wa Atlanta Kenya unajengwa kwa bilioni 44 za Kitanzania. Bilioni 44 za Kitanzania unaoingiza mashabiki 60,000.
44.
Je, Simba na Yanga kwa nini hatuwezi kujenga viwanja? Kama kweli kizuizi au propaganda hizi zipo serikalini, mama, tunaomba uzifanyie kazi, kwa sababu serikali yako inapenda mchezo. Naomba watoe watu wote wanaokwamisha Simba na Yanga wasiwe na viwanja vyao, ili hali ukimwangalia JSM ana uwezo wa kuijengea Yanga uwanja, Mo Dewji ana uwezo wa kuijengea Simba Sport Club uwanja.
Ndio.
Kama tunataka michezo iwe hai, mama, tunaomba fuatilia hivi vilabu viwe na viwanja kwa maendeleo ya taifa lako, kwa maendeleo ya Watanzania, kwa maendeleo ya vizazi vinavyokuja, sawa na muasisi wa taifa hili alipoamua kujenga viwanja vya chama, yani viwanja vya CCM, uwanja wa Majimaji, uwanja wa CCM, uwanja
Kirumba.
wa CCM Kirumba, uwanja wa CCM, uwanja wa Mbeya Sokoine, uwanja wa CCM, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja wa CCM.
Kirumba.
Kama Mwalimu Nyerere aliweza kutoa ruhusa na akawa na mawazo ya miaka 50 mbele, ili hali Watanzania walikuwa hawana mwamko wa michezo. Mama, upo katika nyakati ambazo Watanzania wana mwamko na michezo, ili ukumbukwe milele. Mama, turuhusu hivi vilabu viwili vijengewe uwanja.
Nukta tuweke hapo ambapo umezungumza vizuri kabisa, umezungumza fakti kabisa kutokana na haya mambo yanayoendelea na kwa faida ya baadhi ya wanamichezo na faida ya baadhi ya Watanzania, kwa sababu viwanja ndo uhai wetu sisi wanamichezo pamoja na walevi wa mpira. Kuna heri mpinga shari, nilikuwa na ndugu yangu hapa Filipo wa Simba, tukidhaminiwa kabisa na Chino Majezi, ndo anasababisha sisi kupendeza kwetu, na ndugu yangu hapa kavaa jezi, uzi wake mkubwa kabisa umetoka pale kwa Chino Majezi ambaye anapatikana pale Zakemu mkabala na soko kubwa kabisa la Zakemu maeneo ya Mbagala. Twenzetu Nyavuni TV tukasubscribe, lakini pia tukacomment, tukashare.